Mbunge wa Kaiti. Niseme ya kwamba nataka kuambia watu wangu wa Kaiti wasikuwe na wasiwasi, tutaendelea na kufanya kazi na kuna siku moja nitakoma kufanya kazi yangu kwa sababu ya mtu. Mimi nataka kusema nilikuwa nimealikwa, kama vile mnajua stima iko chini ya wambunge, na mimi nikapigiwa simu na PS wa Energy akaniambia nakuja Kaiti na anataka tukutane. Nikamwambia ni sawa, nitakuja, na tukaenda, nikakuja ndio nikuje kuongea mambo ya stima, akuje aletee watu wa Kaiti kenye alikuwa anawaletee. Na mimi hiyo haina wasiwasi kwangu, kwa sababu watu wa Kaiti wanajua kama mtu kama huyu anakataa kupatia mimi niongee, na mimi ni kiongozi, mimi niko elected, na akiwa yeye akiwa mbunge si atapiga hata wananchi. Kwa hivyo wananchi wa Kaiti na waomba watulie, wasikuwe na wasiwasi. Hiyo kwangu si tisho, tutaendelea na kufanya kazi. Nitahakikisha ya kwamba kila mtu atapata stima, na hiyo ni kazi yangu. Nilianza 2017 na nitahakikisha nitazunguka Kaiti yote. Kwa hivyo naambia watu hakuna stima imesimamishwa, stima inaendelea na tutaendelea na kufanya kazi tuhakikishe watu wamepata stima, na nitaendelea na kuongea kutetea watu wangu. Kama vile unajua watu wangu wa Kilungu, kuna ile KMTC tulianzisha na tunaendelea na kufanya kazi. Chenye kiko ni kwa sababu kazi ikiendelea inaenda inasimamishwa. Kila mtu amesikia mama akisema ati alienda akasema isimamishwe isiendelee, lakini kwa sababu nitajenga na pesa ya CDF, nataka kuhakikishia watu wangu by the end of this year KMTC ya Kilungu itakuwa imeisha na tutaendelea na kufanya kazi. I'm in the committee of housing na ni mimi ni sisi tuna allocate budget ya hostels. Hiyo anasema amesimamisha, asitasimama. Nitaendelea na kusukuma ni make sure zimekuja, tumejengewa hostels na hiyo KMTC watoto wameingia. Kwa hivyo ni kazi inaendelea. Shida ile ya kufanya kazi, unafanya kazi mtu anaenda anasema hii isikuje. Saa hii tunaongea, unamsikia akisema anataka stima isimamishwe. Kama ni kiongozi wa haki, unaweza semaje watu wasiwekewe stima? Unaweza semaje watu wasijengewe KMTC? Hiyo ni kitu mbaya sana, kwa sababu hii pesa kwa nini unyime watu wako wale ambao ndio nasema unataka kuja kuongoza? Ni watu wako. Badala ya kuacha wapewe maendeleo, unasema maendeleo isikuje. Hiyo itasaidia namna gani? Siku moja utakuwa nje ya serikali. Na ukiwa nje ya serikali utaambia watu nini? Kama maendeleo ile kidogo, badala ya kuacha watu wapewe, unasema isimamishwe. Hiyo si, nasema kama ni siasa, tukutane 2027, tukuje tupige siasa. Lakini kwa saa hii ni wakati wa kufanya kazi. Na hakuna haja saa hii Kaiti, unaona barabara zimesimama. Umesikia akisema ati hizo barabara zisimame mpaka yeye aseme, na watu wanaendelea na kuumia. Hiyo ni kitu mbaya sana. Hata kama sisi tuko opposition, tunalipa kodi. Na ile kodi yetu tunalipa kama watu wa Kaiti, tuko na haki ya kupewa kufanyiwa, kuletewa maendeleo. Kwa sababu hii Kenya ni ya kila mtu. Hakuna mtu wa Kenya peke yake, kila mtu ako kwa hii Kenya na ni Kenya yetu.